KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Miujiza ya Mungu imenitokea.
Nimesemaje?
Imeniambia Mandala, toa pressure. Kwanza eka pembeni. Shetani kapita katikati, alimchanganya kocha yenu Pantev.
Sasa hivi ndoto hiyo imekwambia.
Sikiliza. Kwa hiyo mnaenda kufuzu hatua ya robo fainali. Timu inaenda kumpiga Stade Malien kwao. Timu inaenda kuchukua alama moja kwa Esperance de Tunis, zinakuwa 4.
Ziwe ngapi?
Tunarudi nyumbani kwa Mkapa, tunakuja kuchukua alama 6. Zinakuwa ngapi hizo? Pointi 11. Zinakuwa pointi 10, si ndio? Kanitokea Jesus mimi usiku. Sisi pressure tumeshusha wana Simba, na tunajua ubora wa Simba ulivyo, na tunajua ukubwa wa Simba katika michuano hii ya klabu bingwa. Japo tumepata matokeo mabaya, japo tumeumizwa wana Simba, lakini tunaenda kufuzu hatua ya robo fainali wana Simba. Na hamtoamini Simba inaenda kuongoza kundi hili.
Hatutoamini. Hebu irudie hiyo.
Hamtoamini Simba anaenda kuongoza kundi. Anamaliza kundi, yeye ndo anakuwa kinara, tunapangiwa.
Kwa mfumo huu wa kucheza bila namba 9.
Hebu nisikilize binti. Simba anaenda kuongoza kundi. Nisikilize binti.
Nakusikiliza.
Anaenda kuongoza kundi. Akienda kuongoza kundi, tunaenda kutana na Kibonde kutoka robo kwenda nusu fainali. Tunampiga nje ndani, tunaenda kutana na Kibonde chengine kutoka nusu fainali kwenda fainali. Tunaenda kucheza na National msimu fainali. Nishakwambia
National ndo mnayemtaka. Huyo kibonde wa kuwapelekeni nyinyi nusu finali ni nani mnatamani?
nisikilize wewe binti, nisikilize. Hauwezi kushindana na Mungu. Narudia, hauwezi kushindana na Mungu.
Hapo unamaanisha nini Mandala?
Wana Simba nawahakikishia, Simba inaenda kucheza robo fainali na anaenda kumaliza kundi, yeye anaongoza kundi.
Kwa muujiza.
Binadamu ukiomba Mungu kwa imani yako, binadamu ukiomba Mungu kwa imani na subira, Mungu anakujibu na Mungu anakutokea, anakupa majibu. Simba anaenda kufuzu robo fainali.
Kwa muujiza uliokutokea ulipolala.
Nishamaliza. Lete story. Habari ya Simba tayari nishakwambia Simba anaenda kufuzu robo fainali.
Kwa kocha huyu huyu Pantev manager.
Nimekwambiaje, shetani kaingiza mkono wake, meneja anashindwa kupanga kikosi vizuri mpaka tunaenda kufungwa sisi. Wachezaji wale wote wale wamerogwa wale unawaona juzi, miguu imekuwa mizito, unawaona.
Nani amewaloga?
Yanga wamewatuma kina Godi Yanga, wametoka kwao huko, wamewatuma kina nani, wamekuja taifa na dawa zao, wamezeka katika mifuko, wamemwaga uwanja mzima, wachezaji wameona kizunguzungu. Uwanja mzima wachezaji kwa wamekuwa wazito kama walikuwa na usingizi. Mungu tumemkabidhi Mungu igame. Tumeomba wana Simba, tunaomba na kusali na kufunga. Tunaenda kufuzu robo finali.
Binafsi wewe toka umeanza kufunga leo siku ya ngapi?
Mimi toka tulivyofungwa ile siku nimefunga, nipo kwenye swaumu. Nafunga. Usicheke, sio jambo la kufurahisha.
Hiyo somo imeanza kujibu au bado?
Tayari shughuli imeisha. Si umeona mnyama anaenda kufuzu robo finali. Sisi tuna imani. Tumeambiana wana Simba kila mtu aswali afunge kwa kuinusuru timu yetu. Sisi tunaipenda timu yetu. Tunaona migongano ishaanza kwenye klabu yetu. Tunaona.
Migongano ipi?
Tutafunga. Wewe mwandishi upo mbali sana na dunia. Upo mbali sana dunia.
Tuendelee kwanza kuzungumzia mchezo Mandala. Wakati mmefungwa ule mchezo mlilalamika sana kuhusiana na kocha. Pengine kwa nyinyi ambao mashabiki ambao mpo karibu na viongozi, mmezungumza nini labda wenyewe walifikishe kwa kocha kutokana na kile ambacho mlikuwa mnakilalamikia, mfumo anaoutumia, lakini pia kuwaacha mastriker wote nje?
Kocha mwenyewe anashangaa. Kocha anashangaa hajui hata alipanga vipi kikosi. Mimi nimemuuliza kocha Pantev. Kocha, mbona umepanga kikosi vile? Hajui yeye mwenyewe kapanga vipi kikosi. Karogwa. Yaani kocha karogwa, hajui. Wachawi wametoka, nisikilize. Wachawi walitoka nini Zanzibar, wachawi. Wakapandishwa boti, wachawi. Wakashuka, hawajaenda hata makwao wale wachawi. Wakakodiwa bajaji, wamekuja mpaka uwanjani, wamekuja na dawa zao, wamekaa mbele. Pale VPB wamekaa mbele, kwenye safu wamekaa mbele pale. Wakawa wanarusha dawa hivi wachawi.
Pale wachezaji wanapoingilia ndo walipokaa wao. Ukitaka kuamini wale wachawi, sisi Simba na Yanga tuna maeneo yetu ya kukaa. Yanga hata kama anakuja mechi ya Simba, sehemu yao anakaa sio upande wa Yanga kule. Lakini wachawi walikuja kukaa kwetu sisi kwenye Simba huko, wamekuja kukaa tunapokaa sisi VPB. Wachawi wametumwa.
Nyinyi hamkuwaona, sasa mwambie kama sio mahali penu hapa.
Sisi tunajua mpira ni mchezo wa nini, wenyewe tunasemaga football. Fair play. Tukasema wamekuja kuangalia football. Kumbe wamekuja na ya kwao. Sisi tumeoteshwa. Mimi nimeoteshwa usiku na Mungu. Nimelala usiku kanitokea miujiza imenitokea. Nakwambia ukweli, sisi game tushaimaliza. Simba anaenda kuwa bingwa wa Afrika. Yeah.
Stade Malien anakufa pale pale kwao.
Wewe binti, kwani unielewi? Nimekwambia Simba anaenda kushinda pale. Simba anatoka hapa tunaenda kutoa sare Tunisia. Tunarudi nyumbani tunakuja kuchukua pointi 6. Tunafuata yule aliyotufunga sisi, tunaenda kumpiga kwake. Shughuli imeisha, tunaongoza kundi. Mechi ya mwisho ya kuharibu Simba ni ile ya juzi, na ya kwanza na ya mwisho. Yeah.
Lakini kocha kwa namna ambavyo mmemtazama sasa, ukitana na hizo ndoto za kuotesha kwamba alilogwa, ni kocha mzuri. Tuseme ilikuwa ni hasira tu za siku ile kupoteza game, kusema kwamba hamtaki tena, au msimamo bado ni ule ule?
Sisi tulikuwa tujui. Sisi kwa tunajua nini sasa? Sisi na kocha kapanga kikosi tukielewi. Tunaenda tunafungwa. JKT kapanga kikosi tukielewi. Sasa sisi tutamuelewa. Lakini baada ya usiku kutoka miujiza tukajua kwamba sio akili zake. Sio akili zake. Basi shughuli imeisha.
Kwa upande wa wachezaji ambao ulisema walilogwa, ile siku walilalamikiwa sana Elie Mpanzu. Pengine leo umezungumza kwamba walilogwa wachezaji wote. Kwa nini mlitaka Elie Mpanzu achunguzwe?
Ujue nikwambie kitu kimoja, labda watu wanashindwa kuelewa kitu. Simba na Yanga sisi kuna kitu kinaitwa, sisi tukisemeje? Mpanzu alihusishwa kutakiwa na Yanga. Tuna imani zetu sisi. Kuhusishwa kutakiwa na Yanga Mpanzu, kiwango kikafanya nini? Baada ya kiwango chake kushuka, tuna imani, tuna wasiwasi. Ndio maana tukasemaje, mimi sikumshtumu Mpanzu. Ila niliwaambia hivi, Mpanzu achunguzwe, aulizwe, ahojiwe, ana shida gani? Kwani kuna ubaya ukimuuliza mchezaji wako? Au kuna ubaya ukimchunguza mchezaji wako? Haojiwe Mpanzu una nini? Labda ana stress mkaachwa na mke wake. Aseme. Umeelewa vizuri eh? Yeah.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.